Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tuko na recap ya Blue Streak. Filamu hii hapa imechezwa na Martin Lawrence, huyu jamaa ni actor na pia ni mchekeshaji. Kwa na kuahidi utaenjoy sana hii hapa mashine. Filamu yetu inaanzia juu ya ghorofa na hii hapa ni benki. Hawa jamaa unaona hapa juu wote ni wezi. Majina yao ni Miles, Tully, Eddie na Deacon. Na leo wamekuja hapa kuiba almasi. Basi kama kawaida ya wezi, wanacheza na kamera za ulinzi kisha wanazama ndani. Wakiwa wanajaribu kufungua mlango, walinzi wanashtuka kwamba kuna kamera moja haileti picha na wanamtuma mlinzi mmoja kuja kuangalia kuna shida gani. Lakini kabla hajafika, Miles na Eddie wanafanikiwa kufungua mlango na kisha wanaingia ndani na kujificha. Mlinzi anapofika anakuta hakuna shida, kila kitu kiko sawa. Lakini kumbe jamaa amejificha, wanasubiri mlinzi aondoke na kisha anafungua sefu ili kuiba almasi. Sasa Eddie anapotoka nje kabla ya Miles, anashangaa Deacon anamnyoshea chuma. Anamuuliza, oya familia, shida ni nini? Lakini Deacon anadai kwamba milioni 17 ni hela ndogo sana kugawana watu wanne. Kwa maana hiyo anataka pesa yote aichukue peke yake. Anampiga risasi na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Eddie anaangukia juu ya gari ya polisi. Hii inapelekea polisi kuanza kusogea eneo la tukio. Alamu inalia wakati Miles bado yuko ndani, lakini anapambana na polisi na mwisho anapata upenyo, anatoroka mpaka nje ya benki. Na anapofika anashangaa, Deacon anamwekea chuma akidai kwamba anataka almasi. Miles anampata Deacon almasi na anapofika ghorofa ya pili ndo anagundua kapigwa changa la macho, yani kifupi kapewa pini na vichanio. Wakati huo Miles naye anaelekea ghorofa ya pili na anapoona polisi wamezunguka kila upande, anaificha almasi kwenye ventilator, maana hili jengo bado lipo kwenye ujenzi. Polisi wanafika na wanamkamata, lakini Miles anakariri hii ghorofa ni ghorofa ngapi ili next time aje kuchukua mzigo wake. Miaka miwili baadaye na leo Miles anatoka gerezani. Jamaa anafurahi ile mbaya, maana anajua mzigo wake unamsubiri kumfanya awe milionea. Kabla ya yote anapitia kwa mpenzi wake, lakini mpenzi wake anamkataa akidai kwamba jamaa alimdanganya kuwa anafanya kazi benki, kumbe ni mwizi. Miles anadai kunisikia vizuri mama, nilisema mimi ni mwizi wa benki, sio mfanyakazi wa benki. Huyu jamaa kichwa chake ni kiboksi sana yani. Sasa baada ya hapo anakuja kwenye jengo ambalo alificha dhahabu yake na anapofika amini macho yake. Ile jengo bana sasa hivi ni kituo cha polisi. Yaani jamaa anafika na data mpaka anawauliza wazee, hivi kwamba leo unaona anachokiona mimi? Maana kama ni mkosi basi huu hapa ni Pro Max. Basi mtaalamu anaona isiwe shida, anaingia ndani na anakuta polisi wanaendelea na kazi kama kawaida, na kuna kijana mmoja hapa ameleta pizza akidai kwamba ni kitengo cha traffic kimemwagiza. Sasa Miles anapomwona mshikaji anapata plani.
Yeah, hot pizza coming through. Hot pizza. Got to get the police.
Anaenda kununua pizza ili aweze kuingia ndani ya jengo. Kiukweli jamaa anazingua sana. Anaingia ndani ya kituo cha polisi, anacheki jina la floor ni floor ya 3 ambayo ni robbery and homicide. Anasogea reception akidai kwamba ameleta pizza kwa ajili ya watu wa floor ya 3. Lakini ofisa anamwambia kwamba huwezi kupanda floor ya 3 mpaka uwe na clearance. Kwa hiyo kama vipi ache pizza pale chini, yeye mwenyewe ataipeleka kule juu. Wakati wanabishana, kuna ofisa mmoja pembeni anaitwa Carlson, anashindwa kufungua mlango na inabidi kuelekezwa na ujamaa wa reception. Miles anapomwona anagundua jamaa ni mshamba mshamba, kwa anamsogelea, anajifanya kama vile anamuomba ampelekee pizza ghorofa ya 3, lakini kiuhalisia anamuibia clearance. Basi baada ya kufanikiwa kuiba clearance, anatoka nje anacheza kwa furaha na moja kwa moja anaenda kwa anko wake kumwomba amtengenezee kadi feki ya kuingilia kituo cha polisi. Usiku anakula mazoezi cause lengo lake ni kuingia kituoni kama naye pia ni askari. Basi kesho asubuhi anaingia kituoni amekula suti safi na kibegi chake. Anapofika ghorofa ya 3 moja kwa moja anazama mpaka chooni. Anapofika chooni anafungua ventilator ili aingie, lakini kuna mhalifu mmoja hapa anampusha askari na kukimbia moja kwa moja mpaka chooni. Anapofika chooni Miles anafanikiwa kumwangusha na polisi wengine wanapofika anadai kwamba amemkuta jamaa anataka kutoroka kupitia ventilation system. Sasa kumbuka hamna mtu anayemfahamu humu Miles. Kwa hiyo mkuu wa kituo anamuuliza wewe ni nani? Mtaalamu anadai kwamba anaitwa Officer Malone. Anamkabidhi mkuu wa kituo vyeti vyake feki alivyogushiwa na anko wake, na mkuu anaingia kingi anamwamini. Na kwa kuwa uthibitisho wa vyeti unatumia siku 30 kukamilika, mkuu wa kituo anamuita Carlson na kumwambia kwamba atakuwa partner wa Miles. Na wakati huo huo ripoti ya wizi inaingia na Carlson anamwambia Miles kwamba inatakiwa uende kuishughulikia hiyo ripoti, lakini Miles anaomba kama inawezekana afanye kazi ya mezani, yani aendelee kukaa ndani ya kituo cha polisi. So unajua mission yake iliyomleta humu ndani. Anyways, wanapofika na tukio, Bonge anadai kwamba kaibiwa limbs 4 jana usiku, lakini Miles kwa kuwa ni mwizi anamshtukia Bonge kuwa anawadanganya. Anamfuata Carlson na kumwambia kwamba huyu Bonge kajiibia yeye mwenyewe. Anatoka nje ili kuthibitisha, anavunja kufuli la gari na ndani wanazikuta limbs zote zimetulia. Sasa Carlson anapoona hivi, anataka kumfungulia Bonge kesi maana kutoa ripoti ya uongo ni kinyume cha sheria, lakini Miles anamzuia. Anamwambia ngoja nizungumze naye. Anamtishia Bonge kwamba kama akirudia tena ujinga, kabla kumpeleka jela atamchezesha kipigo kwanza afu ndo ampeleke gerezani. Kisha anamwambia Carlson kwamba wahalifu wadogo wadogo kama hawa hamna haja kuwafungulia kesi. Ukiwatisha kidogo tu wanakaa kwenye mstari. Anachukua funguo ili aendeshe gari kuelekea eneo lingine la tukio. Wanapofika Miles anaingia supermarket na muda huo huo kuna mwizi anaingia hapa kuiba. Sasa huyu mwizi ndio yule mshikaji wake wa zamani anaitwa Tuli, yule dereva wao. Tuli anamwambia mmiliki wa supermarket atoe pesa. Mmiliki wa supermarket anajifanya anachukua pesa ampatie Tuli, lakini anachukua chuma na wanaanza kushambuliana. Wakiwa wanashambuliana, Miles anamwekea chuma Tuli. Sasa Tuli anaposikia sauti anagundua mbona huyu ni Miles. Anapogeuka anashangaa mbona ni familia. Miles anamuuliza unafanya nini hapa? Tuli anamjibu huoni kama nipo kazini.
Sasa Carson anaanza kusogea ndani na Miles anamwambia Tuli atoroke kupitia mlango wa nyuma. Lakini Tuli anapotoka nje anajikuta bado amezingirwa katikati na polisi. Ofisa mmoja anadai kwamba waite sniper aje amtungue, lakini Miles anasema hapana, hapana, msiite sniper. Anajitolea kusogea maana huyu ni familia. Anaposogea anaanza kuongea na Tuli, anadai kwamba familia unaniangusha. Yaani unashindaje kuiba chapchapu ukasepa? Ona sasa majanga uliyoleta. Wewe ni dereva mzuri, kwa nini usiwe hata dereva taxi? Tuli anadai kwamba kazi hakuna mwanangu, mtaani kazi hakuna. Sasa Miles anamwambia basi hamna tatizo, nitakupa 20,000 lakini naomba uniruhusu nikukamate, utalala selo siku moja kesho nakutoa. Basi Tuli anakubali na jamaa anaigiza kama vile amempiga amemkamata, lakini kumbe ni plani. Wanapofika makao makuu, story ni moja tu. Kila mmoja anamsifia Miles bila kujua kwamba huyu jamaa ni mwizi mmoja tu. Upande wa pili, Lord Deacon anakuja kwa anko wake na Miles na anagundua kwamba jamaa siku hizi anajifanya kuwa ni askari, na hii sio nzuri kabisa kwa ninja wetu. Sasa Miles akiwa ndani ya ofisi anafungua ventilation ili angalie almasi yake. Wakati huo anaingia Agent Carlson. Anamwambia mwanangu, mbona unapenda sana kufungua ventilation hizo? Lakini jamaa anadai kwamba joto ni kali, kwa hiyo anajaribu kuongeza hewa ofisini. Sasa Carlson anamwambia kituo cha polisi ambacho umesema umetoka, unasema kwamba hawakujui, na kwenye system nzima ya polisi jina lako halipo wala baji namba yako haipo. Miles anamtoa nje ya ofisi Carlson na kumwambia, oya mwanangu, nataka nikupe siri. Mimi ni afisa upelelezi kutoka ikulu ya rais na hapa nipo kwenye uchunguzi, maana hiki kituo kinaonekana kina askari wengi wenye vyeti feki. Kwa nipo hapo kwa ajili ya uchunguzi kwa niaba ya rais. Jamaa anamwamini kweli kwamba huyu jamaa ni mpelelezi, lakini kumbe jamaa ni box tu fulani. Anamwambia wewe kaa kimya, usimwambie mtu yoyote yule. Pita mlango wa chini kaendelee na kazi zako. Sasa muda sio mrefu kuna ripoti inaingia kwamba kuna madawa ya kulevya yamevuka boda. Kwa hiyo wanatakiwa kwenda kufanya uchunguzi. Lakini wanapofika airport wanakuta FBI wameshawahi na hivyo wananyimwa nafasi ya kufanya uchunguzi. Lakini wakiwa njiani wanarudi kituoni, Miles anadai kwamba kama mimi ningekuwa ni mwizi ningewachanganya polisi na kuachia vitu feki, wakati huo mali halisi tayari imeshatoka. Maana hii ndio njia ambayo wezi wengi wanaitumia. Mkuu wake anamuuliza, mbona unajua mambo mengi sana kuhusu wezi? Jamaa anadai kwamba mimi nimepitia mtaani sana, uswazi sana, kwa hiyo vitu kama hivi navielewa. Pia anadai kwamba FBI wanapoteza muda kule airport, badala ya kuchunguza vile vitu, inatakiwa watafute gari ambayo ina alama ya B juu yake, na wakipata hiyo gari madawa kulevya yote lazima watakuta ndani. Sasa anaongea kama utani, lakini mkuu wake anamchukulia serious. Anaamua kuita ndege kwa ajili ya usaidizi kutafuta gari ambayo ina alama B juu yake. Na kweli ndege inapofika inakuta kuna gari imetoka airport juu yake ina alama ya B. Wanafuatilia gari mpaka wanaikuta, na wanapovamia ndani wanakuta kweli kuna madawa ya kulevya kama alivyosema mtaalamu Miles. Unajua jamani mwizi, kwa hiyo michongo kama hii anaielewa sana. Sasa dereva wa gari anakimbia na Miles anapewa jukumu la kumkamata. Wanakimbizana mtaani mpaka kwenye nyumba za watu, wanajikuta wanaona siri za watu ambazo hawatakiwi kuziona. Lakini mwisho wa siku wanamkamata mhalifu, na wanapofika kituoni jamaa anapewa sifa za kutosha. Yani kila mtu anamsifia Detective Miles, detective bora kituo kizima. Sasa Miles anaambiwa kwamba kwa kuwa yeye ndo amewakamata basi yeye ndo atakayewahoji. Sasa wakati wa mahojiano upande wa pili, mkuu wa kituo na Carlson wanaangalia. Mkuu wa kituo anadai kwamba huyu jamaa sio askari, nimechunguza ripoti zake zote, hakuna kituo kinachomjua. Carlson anamwambia ni kweli huyu jamaa ni mpelelezi kutoka ikulu, lakini mkuu anadai hapana, huyu sio mpelelezi kutoka ikulu, huyu ni FBI. Sasa hao jamaa nao wanaanza kulishana matango pole. Mkuu anadai kwamba FBI wamempandikiza wakizani kwamba sitagundua, wanataka kujua siri zetu hawa jamaa. Yaani Carlson na huyu mkuu wote ni maboksi. Sasa baadaye anaingia chumba cha ushahidi, si anaipata ile almasi yake. Akiwa na furaha mkuu wake anaingia, na anaposhtuka anadondosha almasi yake ndani ya madawa. Alafu mkuu wake anamwambia kwamba FBI wamekuja kuyachukua ya madawa wakafanyia uchunguzi. Sasa Miles anaona kabisa pesa yake inasepa. Kwa hiyo anawafuata FBI na kuwapa plani kwamba mnaonaje tutumie haya madawa kumkamata muuzaji mkuu wa madawa? FBI wanakubali kwamba plani yake ni nzuri, kwa hiyo anamwambia ataenda na dereva, wakati huo wao watakuwa nyuma yake kama backup. Sasa wanamwandaa jamaa chapchapu, wanaingia kwenye plani. Wanaenda mpaka eneo la tukio, na wanapofika Miles anaingia nyuma ya truck na kuchukua almasi yake. Lakini muda huo huo anaingia Tuli, da huyu jamani kama ananusa madili hivi. Wakiwa wanabishana, Deacon naye anaingia. Wote wanataka almasi moja. Wakiwa ndani ya truck inavutwa na kupelekwa kwa muuzaji mwenyewe wa madawa. Sasa dereva na polisi wao ni kina nani? Anadai kwamba hawa ni wenzake, lakini huyu drug dealer anadai Miles ananukia harufu ya polisi polisi. Sasa sijui harufu ndio inakuwaje, lakini anyways anamwambia Miles kama wewe sio polisi basi muue Deacon. Sasa anamshuti risasi ya kwanza mkononi na jamaa anamwambia ah, nataka umuue, sio umpige risasi ya mkono, nataka umuue. Anapojiandaa kupiga risasi ya pili, kama bahati polisi wanavamia. Moto unawaka hapa, mshike mshike wa kutosha. Drug dealer anakamatwa, lakini Deacon anatoroka na gari kuelekea mpaka wa Mexico. Wakati huo Miles yuko nyuma ya gari. Wanapofika mpakani, polisi na FBI wote wanasimama na kudai kwamba kisheria hawawezi kuvuka mpaka kuingia Mexico. Miles anamwambia ngoja niwafundishe namna ya kuvuka mpaka kinyume na sheria. Anamkimbiza Deacon mpaka anamkamata. Wakiwa wameshikana vyuma, Miles anamwambia Deacon ampe almasi na amruhusu amkamate kabla polisi wa ukweli hawajafika. Maana kama akikamatwa upande wa Mexico atafungwa magereza ya Mexico. Na magereza ya Mexico sio poa. Ukiwa mdhaifu lazima uhamishwe group, unakuwa mchumba wa gereza. Wanakubaliana kwamba atamkamata lakini anatakiwa aje kumtoa, na endapo asipokuja kumtoa Deacon atamfanya Miles kitu kibaya. Lakini baada ya Miles kumfunga pingu Deacon anamwambia kwamba mimi ndo nasepa mwanangu, hapo ulambi hata 100. Lakini Miles anaposepa, kumbe Deacon ana pistol ambayo alikuwa ameificha. Kabla hajaitumia, Miles anageuka na kumshuti Deacon chuma cha kifua na habari yake inaishia hapo.
Anaporudi FBI anataka kumkamata, lakini kiongozi wa LAPD anamtetea. Na FBI anapoondoka, kiongozi anamuuliza, hivi unafanya kazi kitengo gani? Maana wewe sio LAPD, wewe sio FBI, wewe sio upelelezi wa ofisi ya rais, wewe ni kitengo gani hasa? Sasa Miles anajifikiria chapuchapu, anadai kwamba yeye ni polisi wa Jamhuri ya Mexico na alikuja Marekani kwa ajili ya kuwasaidia kumkamata huyu drug dealer ambaye anaharibu maisha ya vijana huko Mexico. Jamaa anapiga fix alafu anasepa kuingia Mexico. Lakini ofisa Carson anamuita na kumwambia kwamba nimeshafahamu wewe ni nani. Wewe ni Logan Paul, mwizi uliyeiba almasi miaka 2 iliyopita na ulificha almasi yako ndani ya kituo cha polisi, ndio maana ulikuwa unahangaika sana kuitafuta. Lakini Carson anamwambia usijali, sheria haituruhusu kukukamata ukiwa umevuka mpaka wa Mexico. Kama ulivyosema FBI, ukiwa upande wa Mexico uko free, lakini siku ukirudi kwetu tunakukamata. Miles anaposikia hivyo anafurahi kinoma, maana alikuwa tayari ashaanza kuogopa. Anamwambia ina maana hamwezi kunikamata nikiwa nimevuka huu mstari hapa. Basi manze, sheria hii hapa mimi naikubali kinoma, ni familia. Uwezo wa kumkamata kumleta Marekani wanao, lakini wametumia kama kigezo tu kumwacha jamaa sepe. Miles anaondoka akiwa na furaha, na huu ndio mwisho wa recap ya Blue Streak. Kama umeenjoy usisahau kulike, kushare na pia kusubscribe. Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.